Yanga mke mwenye nuksi kwa Chama. Yanga mke mwenye nuksi kwa Chama. Chama sehemu yake ya halali ambayo nyota yake inawaka na baraka zinakuwepo kwenye mwili wake ni Simba Sports Club. Yanga wana nuksi na Chama. Chama ndo alifunga goli, tunawafunga Nkana. Anafunga goli la ushindi kwa kisigino, mtangazaji anaenda kulitangaza lile goli, Mwamba Lusaka anapiga anapiga kisigino, dunia nzima ilifurahi, mpaka mashabiki wangu walifurahi. Uongo? Hii Chama sio mara ya kwanza, kwa sababu ana nyota na kismati, wao wana nuksi. Ndio maana Mwamba unamuona leo Mwamba anakimbia, watu wanasema kala dawa huku, na ndio sehemu ambayo yeye ana baraka nako, ana mikosi. Kwa hiyo goli lile alofunga Chama, mimi najua wanauziana sijui klipu, sijui wanauziana sijui kolokolo gani, sijui vile, mimi na msingi kwenye mechi, cha muhimu ni magoli. Mbona magoli yao hawatoi? Kwa sababu ya mfuruku, mfuruku, mfuruku. Simba hajafunga goli la mfuruku juu. Goli la kwanza limetengenezwa kuanzia kati
Magoli ya Yanga mfuruku
ya mfuruku yote yale mawili. Kipa katema kama babu wewe goli. Ile ingine ile yule mara yeye dume goli.
ya Mwamnyeto
Angalia mipango ya goli letu la kwanza. Mpango umeanzia kati. Zimepigwa nyingi sana. Mpaka Libasa Geli anamaliza. Goli la Mwamba, angalia mipango iliyotengenezwa. Hapo angalia pasi aliyotoa ile mpango kabisa. Mipango ya goli. Umeelewa? Ndio maana goli zetu zinatoka kwenye mitandao. Goli zao wao ushaziona kwenye mitandao. Kwa sababu magoli ya mfuruku, si hatufungi magoli ya mfuruku. Sasa tuwaambie tarehe 17 tunacheza na TRA FA. Tunaomba tukutane fainali ya FA.
mtani na Yanga.
Yes. Wachezaji wa Simba wanahitaji mechi tano na nyuma mwiko za dabi. Hakuna kulegalega, kila mtu apambane, tukutane FA fainali nyingine. Kombe liko pale kama Zanzibar, hapo waone tutakachowatenda.
Shabani, mshukuru sana.
Nashukuru sana.